Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, lisifiwe jina lake lipitalo kila jina. Shalom, shalom, shalom. Mwana wa Mungu, pewa nuru tena na amani ndani ya moyo wako, saa hii njema nzuri ya kupokea neno la uzima. Na tuombe mbele zake, atupe Roho wake, atufunulie. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu, asante tena kwa siku njema, kwa saa iliyo njema kabisa, kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunaomba, Baba ninaomba, turehemu, tusamehe, tutakase kabisa. Turehemu, tusamehe, tutakase, turehemu, tusamehe, tutakase. Ninaomba, ninaomba e Baba, katika jina la Yesu. Hivyo ninaomba uweza, nguvu na neema yako e Baba ikaendelee kutumiliki, kututakasa, kutuponya na kutusaidia. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie, tuelewe na maandiko matakatifu. Amen. Bwana Yesu akubariki. Karibu tena kwa neema ya Mungu, tuendelee kujifunza na tuone ni mwendelezo wa somo hili ambalo linatufundisha juu ya madhara, juu ya matokeo mabaya ambayo yanatokea mtu anapoacha kuongozwa na Roho Mtakatifu, au niseme mtu anapotegemea hekima yake, hekima ya dunia na akili za dunia. Basi tusome maandiko matakatifu, naanzia na Zaburi ile ya 14, tuone anavyotuambia hapa. Zaburi ya 14 mstari ule wa pili anasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili, amtafute Mungu, amtafutaye Mungu. Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Lakini anasema wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Mungu kumbe anaweza kabisa na yuko kabisa akitafuta watu pia wenye akili. Lakini somo la jana lituonyesha kwamba ni akili za namna gani zinazotajwa, kwa sababu kuna akili za kuzaliwa, kuna akili za darasani, kuna akili za kawaida. Lakini niseme kuna akili nyingine za kuongezewa, kama alivyotuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:20 anasema, naye mwana wa Mungu ametupa akili ili tumjue, ili tumjue. Ametupa akili. Kwa hiyo kuna akili za kuongezewa, kuna akili za kupewa ili kumjua Mungu, ili kumfahamu Mungu aliye katika Roho. Sasa hapa anasema ametafuta duniani aone kama yuko mwenye akili. Naona anasema ametafuta, anasema toka mbinguni Bwana aliangalia, alitazama aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Bwana, anayemcha Bwana. Lakini anasema hakuona. Sasa kwa hiyo sasa mwana wa Mungu amekuja, Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata akili nyingine, akili mpya ya kuweza kumwabudu, ya kuweza kumjua, ya kuweza kumtukuza. Na katika Mithali tumejifunza pia jana, Mithali 3:5-8, anasema mstari wa 5 anasema usizitegemee akili zako mwenyewe, usizitumainie akili zako, wala usitumainie moyo wako, wala mawazo, wala chochote, tumtegemee Mungu. Haleluya. Anasema Mungu anaangalia aone kama yuko mtu mwenye akili. Sasa maana yake ni kwamba ziko akili tunazotakiwa kuwa nazo kwa utukufu wa Mungu ili kumtimiza mapenzi yake tu. Zaburi ya 119 mstari wa 66. Zaburi ya 119:66 anasema unifundishe akili na maarifa, unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Unifundishe akili na maarifa. Ni maombi ya kufundishwa, kupewa akili, kufundishwa kwa akili ya kimbingu ya kiroho ili kupata kuelewa. Kwa kuna akili ambayo tunatakiwa kuwa nayo, na lakini katika hiyo akili tunahitaji kufundishwa na Bwana mwenyewe. Katika Isaya 40, katika Isaya 54, katika Isaya 54 pale kwenye mstari wa 13 anasema habari ya kuwafundisha, anasema atawafundisha watoto wetu. Yeye Mungu ndiye mwenye kufundisha. Sasa hapa anasema unifundishe, naomba unifundishe akili na maarifa. Akili na maarifa ni ya kimbingu. Mungu mwenyewe atupe akili na maarifa. Bila akili na maarifa ya Mungu tunapotea, utapotea.
Utatenda ambayo Mungu atachukizwa na ni maangamizo. Tukikosa akili ya kimbingu, tukikosa maarifa ya kimbingu, hapo tunaingia kwenye maangamizo. Tunahitaji kuokolewa, tunahitaji neema ya Bwana. Tunahitaji neema ya Bwana. Ni maombi muhimu kwamba Bwana niguse akili zangu, Bwana nifundishe akili, Bwana niguse akili zangu, nifundishe, naomba na akili mpya, au naomba uishe akili zilizo ndani yangu ili nikujue, e Bwana. Hebu tuone katika Efeso 4, Efeso 4:17. Twende tuone katika Waefeso 4:17. Bwana Yesu na asifiwe sana. Efeso 4 na mstari wa 17 mpaka ule wa 19, tunaona mambo mema mazuri sana pale ambayo yanatufundisha kitu kikubwa sana. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 17, Efeso 4:17 anasema maneno haya: basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tena, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, msiende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Haleluya! Anaeleza vizuri sana kwamba kuna watu ambao kumbe kuna akili ambazo zimetiwa giza. Kumbe kuna watu ambao wana akili lakini akili zao zimetiwa giza na ganzi na ujinga. Anasema watu ambao akili zao zimetiwa giza nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Ukimkosa Roho Mtakatifu, tukimkosa Roho Mtakatifu, tukizikosa akili za kimbingu za kupewa na Mungu mwenyewe, akili zetu zinatiwa ganzi, giza na ujinga, na tena tunatengwa na uzima. Kukosa akili ya kimbingu, ya kimungu, ya kumjua Mungu, akili ya kujua maandiko, akili ya kujua kwamba Mungu ni roho na anaponya na anaokoa katika roho, anatenda kazi yake katika roho, wokovu upo. Basi maanake kuna giza, kuna ujinga, kuna kufarikishwa, kutengwa na uzima wa Mungu. Tusitegemee akili zetu wenyewe. Anasema watu hawa wa mataifa ambao hawana Yesu ndani, akili zao zimetiwa giza, akili zao zimetiwa giza, tena wametengwa na uzima wa Mungu. Wana ujinga ndani yao, wana ugumu wa mioyo ndani yao, wana ufisadi ndani yao. Yanatajwa yote hapa, wana ufisadi ndani yao. Anasema bali sisi sivyo tulivyojifunza Kristo. Sisi tumepewa, au walio na Yesu wamefunuliwa au wamepewa akili nyingine ya kumjua na ambayo wanatakiwa kuenenda nayo katika kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe sana mpendwa. Kuna watu ambao akili zimetiwa giza. Nani hao watu wanaitwa ambao ni watu wasiookoka au ambao hawana Yesu ndani yao, ni giza ndani yao, na wanaweza wakapingana na habari za wokovu. Kwa nini? Ndani yao kuna giza. Ni kwa sababu ndani kuna giza, kuna giza. Hebu tuone Tito sura ile ya kwanza. Tito sura ile ya kwanza. Tito sura ile ya kwanza na mstari ule wa 15. Tito 1:15. Jina la Yesu litukuzwe sana, lihimidiwe. Anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasio amini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Akili zao zimekuwa najisi. Akili zao zimekuwa najisi. Kuna akili zilizo najisi, zimenajisika na mambo mabovu, mambo ya ovu ya dunia, akili zilizonajisika. Kwa hiyo kuna akili zilizonajisiwa Tunahitaji akili safi za kumjua Mungu, za kutafakari neno lake, maandiko, sauti yake, akili safi. Tukizitegemea za kwetu, ndio hii anasema kuna kunajisika na matokeo yake ni kupotea kabisa na kuenda nje ya mapenzi ya Mungu. Angalia na sura ya pili pia hiyo hiyo Tito 2 na mstari ule wa 4. Tito 2 mstari wa 4 anasema ili wawatie wanawake vijana akili, wawatie vijana wanawake akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kumbe wanawake wanatakiwa kujazwa akili za kuwapenda waume zao na kuwatunza watoto wao, au niseme kuzitunza familia zao bila kutiwa akili. Ukianza sura ya mstari wa kwanza anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima ndiyo hayo ambayo ndani yake kuna akili safi ambayo mwanamke ataweza kupenda mume wake, kumtii mume wake, lakini kuitunza familia yake. Vivyo hivyo na baba, kwa sababu Biblia inasema mwanaume azinie na mwanamke, yani ambaye mtu anayetoka kwenye ndoa au ambaye tuseme mtu ambaye hajafunga ndoa akaingia kwenye jambo hilo la ndoa, uzinzi au uasherati tunaita. Biblia inasema hana akili kabisa, hana akili. Maana yake ni akili sio zile za kuzaliwa wala zile za kupata darasani kwenye masomo, akili za kimbingu. Sasa ndiye anasema wanawake wanatakiwa kujazwa akili za kumjua Mungu, za kuwapenda waume zao na watoto wao. Bwana alibariki neno hili kwetu. Mungu atufunulie, akufunulie. Ni maombi muhimu kuomba kuishwa akili, kujazwa akili tena za kuendelea kumjua Mungu na kuyajua mapenzi yake. Kwa jina la Yesu, nawe ukiwa na kiu hiyo pewa, jazwa tele. Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Ninaomba Roho wako atuuishe akili zetu tena, fikra zetu tena, tuzidi kukujua sana, tuyatambue mapenzi yako daima, katika jina la Yesu. Mbariki msikilizaji mpendwa huyu, mfunulie kwa Roho wako, mvike na nguvu, mjaze, mguse, mponye. Bwana, gusa moyo wake, akili zake, gusa maisha yake, magonjwa yaondoke, huzuni ziondoke na mashaka iondoke. Pale alipofumbwa fumbwa kwenye akili, akili zifumbuliwe kwa Roho, kwa damu ya Yesu. Bwana akubarikie, akuangazie na nuru za uso wake, uzidi kusonga mbele. Uzima wa Yesu kujaze na nguvu za Roho zikujaze. Funuliwa akili zako kwa damu ya Yesu. Bwana akubariki sasa na hata milele. Amen, amen. Penda Yesu, mwabudu Bwana. Nuru ikuangaze, umalize wiki vizuri kwa furaha na amani kwa jina la Yesu. Imalize kwa baraka na kwa ushindi. Endelea kupata ufunuo, endelea kuziombea akili zako, na Mwokozi Yesu ni mwema, akujaze uwezo na nguvu. Amina, amina.